Global TV kutoka mkoani Iringa. Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Iringa inakabiliwa na upungufu wa damu salama katika benki yake ya damu, ambapo kwa siku chupa zaidi ya 20 zinahitajika kwa ajili ya kusaidia akina mama wanaojifungua. Akizungumza na Global TV ofisini kwake, mganga mfawidhi wa hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Iringa Dr. Alfred Mwakalebela amesema kuwa kwa mwezi mahitaji ni lita 300, hivyo kuwaomba wananchi wa mkoa wa Iringa na wilaya zake kujitokeza kuokoa jahazi.
Dr. Alfred Lyson Mwakalebela, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa na vile vile ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na uzazi. Mahitaji ya damu katika hospitali ya rufaa ya Iringa ni makubwa, na jinsi tunavyopata hiyo damu kwa kweli tunatumia watu ambao ni wa kujitolea, yaani mtu anajitolea kupata kutoa damu, na watu wateja wetu wakubwa sana ambao wanatusaidia kutoa damu ni wanafunzi wa shule za sekondari na vyuo, kidogo na Wasabato pamoja na shirika moja la Kiislamu ni wanaitwa JAI, ndio kidogo wako tayari kwa wakati wote kuja kutusaidia kutoa damu. Sasa mpaka sasa hivi tuna upungufu kidogo mkubwa wa damu kwa sababu shule na vyuo vimefunga. Kwa hiyo unakuta shule na vyuo vikifunga, ambao ndio wadau wetu wanaosaidia sana kutoa damu, unakuta kwamba damu zinapungua na sisi kwetu. Lakini wagonjwa wanaohitaji damu wako constant. Kila siku tunatakiwa tuwe na unit angalau 20 mpaka 25 kwa siku ili tuweze kujitosheleza. Sasa kama huna hizo, maana yake kama watoaji wamepungua, maana yake hizo chupa huwezi kuwa nazo za kutosha angalau 20 kwa siku. Kwa mfano tangu leo asubuhi tulipochukua hesabu ya chupa ambazo tunazo kule za damu za magrupu mbalimbali, tuna chupa 22 tu. Maana yake kama leo kutatokea na watu wengi ambao wanahitaji damu, kesho kutakuwa hamna damu. Na tukipungukiwa damu sisi hapa, huko pembeni nako ndio inakuwa hali mbaya. Kwa hiyo mtu wanamleta hapa kwa ajili ya kupewa damu tu wakati fulani. Yaani wanamuona huko hospitali za wilaya na za chini, wanamrifaa kuja kwa ajili ya damu tu peke yake. Kwa hiyo mahitaji ya damu ni makubwa na kuna shida kubwa ya upatikanaji wa damu hasa kwa watu wa kawaida, kwa sababu watu hawana moyo sana wa kujitolea kutoa damu kwa sababu zao mbalimbali. Wengine hawaelewi, wanafikiri labda akitoa chupa moja ila damu itaisha mwilini. Lakini kabla ya kutoa damu kuna vigezo ambavyo tunaviangalia. Kama unavyo tunawaomba watusaidie, lakini watu wengi wanaogopa kwamba la, nikitoa chupa moja nitakuwa sina damu mimi. Lakini vile vile wengine wanaogopa kupimwa magonjwa mbalimbali. Sasa tunaweza kuambia tu kwamba sisi ukitoa damu hatupimi magonjwa mbalimbali, tunapima kwa ajili ya matumizi yetu sisi ndani, sio kwa ajili ya kwako wewe, kwamba tutakwambia au tunamwambia mtu mwingine kwamba fulani alikuja kutoa damu yuko hivi na hivi. Hapana. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba wananchi wa Iringa na wilaya zake watusaidie kuongeza damu, kutoa damu kwa wagonjwa wetu, kwa sababu damu ni bidhaa ambayo inahitajika mwilini ambayo haina mbadala. Inapohitajika damu ni damu tu. Lakini kwa mfano madawa mengine unaweza ukawa na huna dawa fulani ukampa dawa nyingine.
Kwa upande mwingine, Dr. Mwakalebela ametaja tabia ambazo zinasababisha kupungua kwa damu mwilini.
Chanzo kingine kikubwa ni maisha tunayoishi, lifestyle. Lifestyle yetu nyingi, hasa ulaji, unachangia sana tuwe na upungufu wa damu. Kwa hiyo unakuta mtu ni mzima anatembea, lakini ana upungufu wa damu. Sasa damu kitoka tu ndio ile hali kama nilivyosema, hali inazidi zaidi. Mama mjamzito anakwenda anapata ujauzito. Ujauzito unahitaji damu nyingi zaidi kwa sababu pale kuna viumbe wawili, lishe yake sio nzuri. Mama mjamzito akiwa na ujauzito, mtoto naye anahitaji damu, atengeneze damu ya kwake atakapozaliwa awe na damu. Kwa hiyo mama mjamzito anahitaji lishe nzuri sana ukilinganisha na mtu ambaye sio mjamzito. Unakuta hiyo lishe haipo. Tunajaribu kuwapa madini ya chuma na folic acid, lakini kama chakula na chakula sio kizuri, sio nani, hakina, sio rich ni kwenye nani, na anapata upungufu wa damu. Lakini kama nilivyosema, source kubwa sana ni lishe duni kwa watu wote. Mtu mwingine anaweza kawa na nafasi nzuri sana ya maisha, lakini akapungukiwa na damu kwa sababu chakula anachokula anafikiri ni kizuri, kumbe ndio kinachangia upungufu wa damu. Kwa mfano mwingine anakula machips haya, chips mayai, baga na kadhalika na kadhalika.
Unashangaa anafikia anakula vizuri na anawapa na watoto vizuri kila siku, kumbe anaacha mboga mboga za majani. Of course hatukatazi kula hivyo vitu, lakini huwe na vyakula mbalimbali, matunda, mboga za majani na kadhalika. Kwa mfano matunda yanachangia sana kusaidia unyonyaji wa chuma ambacho umekimeza kwenye tumbo lako la chakula, kwa sababu kule ndani kuna vitamin C. Kwa hiyo kwa mfano kama unakula vyakula ambavyo vina madini ya chuma mengi, lakini hujaweka matunda yenye vitamin C, kile chakula kinapita. Alafu kuna tabia nyingine watu wengi wa mjini wanapenda, anakula chakula anashushia na chai ya rangi au ya maziwa whatever, anakumbe anapunguza absorption ya chuma, ya madini ya chuma kwenda kwenye damu. Kwa hiyo unafikiri unakula sasa, mimi nikila lazima nishushie, kumbe unapunguza uyeyushaji wa madini kwenda kwenye mwili kwa ajili ya kwenda kutengeneza damu. Kwa hiyo muda wa chai uwe muda wa chai, muda wa chakula uwe muda wa chakula.
Je, ni nini maoni ya wadau kuhusu uchangiaji wa damu?
Nasikia vizuri kwa sababu unasaidia watu, kwa mfano watu walioko mahospitalini wanahitaji wa damu. Kwanza inasaidia watu, yani inaokoa maisha ya watu. Alafu kilichonihamasisha mimi pale nyumbani kwetu kulikuwa kuna jirani yetu alikuwa na uhitaji wa damu. Kwa hiyo nilivyoona ni walivyokuwa nampatia ile damu, yani uhitaji wake wa damu, ndio nikawa nimejifunza kitu kwamba ukiwa unatakiwa kuchangia damu, yani unaokoa maisha ya watu.
Zoezi hili lina umuhimu mkubwa sana kwa Tanzania. Kwanza ni sadaka kubwa kwa Mungu kuokoa maisha ya Mtanzania mmoja au wawili au wote wenye uhitaji.
Nikiripoti kutoka mkoani Iringa, ni Friday Simbaya wa Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya